Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal-judud mala'a al-ujudi bi ujudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bu'itha litawhid alkalima wa likalimati tawhid faballigha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fawallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran najra. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamirratan ila yawmin alqa. Ikhwata al-iman, imma mawdu'i muhadaratina al-yawm عنوانها يقول العين والحسد شيئان متفرقان ومشتركان ومتبينان. Kifupi kwa leo tutazungumzia al-ain wal-hasad kwa lugha fupi sana. Aini ni nini? Hasadi ni kitu gani? Nasema aini na hasadi ni vitu viwili tofauti baina ya mbingu na ardhi, lakini vinafanya kazi moja. Pia leo tutatizama kitabu Ad-Da'awat, mlango wa maombi, duau masnun, dhikri. Allah sema wala dhikrullahi akbar, ama dhikri ni jambo kubwa sana. Na tukiingia peponi ni starehe kwenda mbele, hakuna amali, lakini amali ya dhikri itaendelea. Mama Aisha anasema alikuwa Mtume yadhkur rabbihi, akimtaja sana Mola wake, fi ahyanihi kulli wa fi shanihi kulli, katika mambo yake yote, uhai mzima akifanya dhikri. Na hizi dhikri ulama wakazigawa sehemu kuu tatu. Wakasema dhikri ya kwanza kubwa ni tilawatil Qur'an, ni kuisoma Qur'ani. Qur'ani nayo ni dhikri. Dhikri ya pili ni tasbihati, hizi tasbihi mbalimbali, tahmidi, tahlili. Na sehemu nyingine ya dhikri addu'a masnun, ni dua mbalimbali. Na dua Mtume anasema, hadithi aliyoipokea Bukhari, aliyosimulia Imam Bukhari, addu'a huwa al-ibada. Pia hii dua ni ibada, maombi ni ibada. Lazima watu wawe na culture na tamaduni ya kuomba. Waislamu, nini aini, nini hasadi? Kuna ubeti au ibara inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min sharri ma khalaqa. Hii tu basi, na shari ya alichokiumba. Yani kila unachokiona katika ulimwengu kina kheri yake na kina shari yake. Mimi mzungumzaji nina kheri zangu, lakini pia nazo shari zangu, na hata wewe ndugu yangu mpenzi mtizamaji mtukufu. Shari za mwanadamu zinatoka machoni mwake. Kila mmoja ana malaika muhimu anaitwa Asli, karina wake. Huyu malaika leo nitajitahidi kuzungumza kilma tawajiza kweli kweli, maneno mafupi tu, nisikuchoshe na hata wewe usinichoshe ndugu yangu Muislamu.
Huyu karina ni malaika ambaye pale unapozaliwa unakabidhiwa malaika huyu. Kazi yake ni kutakadimisha na kukurubisha riziki zako. Mi naweza kusema sisi hatutafuti riziki, sisi tunachukua riziki, lakini riziki zetu zina aksami zake, zimegawanywa. Nyingine utakuta iko nje ya nchi, nyingine iko ndani ya nchi, nyingine ipo mjini, nyingine iko shamba. Ukilala ndani, nani atakwenda kukuchukulia ile riziki yako? Na kila kitu kina sababu yake. Ile kusema Mungu yuko kila pahala ni lugha tu kifupi ya kufahamisha jambo, lakini kitaalamu sivyo. Maanake mpaka chooni Mungu yupo, mpaka baa yuko Mungu kule. Stawa ala al-arsh, amestawi. Na hili neno kustawi lina maana pana sana, lakini we ridhika, amestawi pale katika arshi. Unajua, mara nyingine Mwenyezi Mungu huwa ana tabia ya kuzungumza na mpango wa akili zetu ili tupate kufahamu tu. Kule anasemaje? Idh tastaghithuna rabbakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, pindi mlivyokuwa mkimwomba Mola wenu akakuteremshieni malaika 1000. Huko ilikuwa ni Badri, akatelemsha malaika 1000 Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Tena sema wama ja'alahu Allahu illa bushra, hakulifanya hivyo ataka tu kukutieni furaha. Walitatma'innu bihi qulubukum, nyoyo zenu ziwe na utulivu basi. Waman nasru illa min indillah, na ujaja ushindi sio wajini, sio wachawi, umekuja kutoka kwa Allah. Inna Allaha azizun hakim, kwa sababu Mwenyezi Mungu azizun, ana nguvu, hakimun liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, ana hekima kwa sababu kila kitu anakiweka sehemu yake. Tuliona masahaba alikuwa 300 na kidogo, makafiri karibia 1000. Sasa kwani Mwenyezi Mungu angemtuma Jibril peke yake atoshi katika vita vya Badri? Ina maana makafiri 1000 alafu alete malaika 1000, nini maana yake? Kwa sababu malaika walishuka mpaka sahaba mmoja asema, ya Rasulullah qad sami'tu aqbil ya Haizum, aqbil ya Haizum. Lakini vita vya Badri vikawa vina mambo Waislamu. Idh yughashikumun nuas, kumbukeni nilivyokufunikeni nuas, na usingizi. Haya, mtu kwenye vita analala, watu wa Badri walilala. Kwa sababu mtu ukilala japo dakika 5 unakuwa attentive kidogo, ukiamka basi, kwa sababu kule antiqal ndimi hizi zimefunga midomo, zinazungumza panga katika mimbari za shingo za watu. Lakini watu wa Badri Mwenyezi Mungu aliwapiga usingizi. Idh yughashikumun nuasu amanatan min wa yunazzilu alaykum minas samai maa, akatelemsha mvua kutoka mawinguni. Hii mvua ilikuwa ina kazi nyingi, liutahirukum bihi, ili kutahirisheni arrijza shaitani, ikutaharisheni mwenye janaba aoge, alafu wayudhhiba ankum rijza shaitani, ule wasiwasi na hofu ya shaitani iondoshe, waliyarbita ala qulubikum, alafu iongeze imani vifuani mwenu, waliyuthabbita bihi alaqdam, alafu vile vile zile nyayo zenu zile zipate kuthibitishwa katika vita vile. Mungu alijalia Waislamu wakawa madhubuti, kila kafiri akikanyaga ardhi anateleza, anakula mweleka kabisa, kwa sababu jahali alileta kejeli za hali ya juu. Msafara ni kisa refu, napita tu ili nifike kwenye point. Nimekwambia nataka niseme kwa kifupi, ni kwamba hali iliyotokea Mtume fajamaa bainahum wa baina aduwihim bighairi mi'ad, alikutanishwa na maadui zake, hawakupanga vita. Udhina, walipewa ruhusa tu wakachukue mali zao walizonyang'anywa, ndo akamwambia kum ya Abubakar, kum ya Ali, kum ya fulani. Hata wengine hawajaenda. Uthman ibn Affan sio Badri, mkewe Ruqayya alikuwa akiumwa, hajaenda. Ila aina? Ila ira Quraish, katika msafara wa Quraish. Yuridu Rasulullah an yudhayifa ira Quraishun iqtisadiyan, economical.
Mtume alikuwa anataka kudhoofisha msafara wa Makuraishi kiuchumi. Adui yako muombee njaa, lakini usishabihishe jeshi la Mtume ni sawa na maninja wanaopora misafara ya watu. Mtume mwenyewe asema laqad akhadhu dar, akhadhu mali, akhadhu kulla ma amlik, kila ninachomiliki walinyang'anya, walitaifisha, ni zile zile mali zetu. Kwa hiyo ni backbone kubwa ya nchi ya Maka, tukachukue msafara wetu wa mali. Lakini baadaye wakaukosa msafara, wakapata msafara wa kivita na idadi kubwa. Abu Jahli akaambiwa basi msafara ushanusurika, turudi. Kana ra'yuhu masmuu, huyu bwana alikuwa akisikika, hata aseme upuuzi watu wanamkubali. Akasema la, yalla nakhruj, twendeni nughanni al-aswat wa nashrab al-khumur, twendeni tukanywe pombe sana, wanawake wakatike, tuchinje sana, twende hapo Badri. Tusipofanya hivi siku nyingine ikipita misafara yetu atatufanyia ukorofi Muhammad. Walivyokutanishwa Mtume kaona wao wapo mara tatu zaidi yao wale jamaa walivyokuwa wengi. Abu Jahli akasema, Muhammad, ulioyataka laqad hadharuka, umeyatafuta yashafika, tupo ngangari. Sasa kabla hatujaanza kukuua na watu wako, toa askari wako watatu na mimi nitoe wangu watatu, zimwagike damu kwanza tupate uchungu na jazba. Anamfanyia istizai bwana Mtume. La hawla wala quwwata. Mtume na yakini yake madhubuti alilia mpaka Abu Bakar ambia, ya Rasulullah, Mungu kashakujibu. Na Mtume asema kweli Allah kanjibu. Mtume akawa anaweka mkono chini asema, hadha masraa fulan wa fulana wa Utuba wa Umayya wa Shaiba wa Aba Jahal. Hapa atafia Abu Jahali, hapa atafia Umayya, hapa atafia fulani. Sahaba wakawa wanachora jina la mtu, alafu mtu anaambia utafia hapa bwana, utafia hapa, na hawakuwa na mashaka na maneno ya Mtume. Abu Jahal alisema sina shaka na hilo kuja kufia hapa, nimeamini maneno ya Mtume. Na wallahi hata siku ile alivyokufa Abu Jahal, Abdallah bin Mas'udi alikuja akaweka mguu wake wa kushoto juu ya kifua cha Abu Jahal. Abu Jahali akamtukana na kumsonya, sema ya ruwayal ghanam, we mchunga mbuzi mshamba we, toa mguu wako juu yangu nife vizuri, huna hadhi Abdallah kuniwekea mguu, mi mtu mheshimiwa. Abdallah akamwambia, unakumbuka wakati inashuka Suratu Rahmani, hii ni suratu Makia, ulinipiga kofi baada ya kuja kuisoma Arrahmani allama alquran, ukanipiga wewe. Sasa leo ni siku yangu. Abu Jahli akamwambia okay, umepata nafasi, lakini nakuomba na short message mpelekee Muhammad bwana wako kabla roho yangu haijanitoka. Fikisha maneno haya kwa Muhammad, mwambie Muhammad, innal mauta la sakaratin, ama umauti una ulevi, umauti una uchungu, na ainul yaqini, ile hakika ya mambo mimi naiona, hayatu barzakhia, maisha ya barzakhi wazi wazi nayaona, wa ma'iya fursa, na Mungu kanipa chansi, fursatu dhahabia, golden chance, nichague tu dakika hii ya mwisho, nikimkubali Mtume Muhammad, milango ya pepo iko wazi kwa ajili yangu. Nikimkanusha Muhammad, milango ya moto iko wazi kwa ajili yangu. Nenda kamwambie Muhammadi, mpaka dakika ya mwisho, wallahi sipo tayari kwenda peponi, na mkataa, bora niende motoni, siwezi kumfuata Muhammad, mimi naondoka kwa heri. Kafiri mkubwa huyu. Basi hakika roho yake ikatoka, ndugu yangu Muislamu. Baada ya roho yake kutoka, Mtume kupewa taarifa hii, Mtume akawa mnyonge. Mtume Muhammad akasema, ah, ama kweli kila umma una firauni wake, na firauni wangu mimi ni Abu Jahal, lakini firauni wangu huyu mimi ashaddu min firauni Musa, kamzidi firauni wa Musa. Sasa firauni wa Musa alivyoona mambo mazito, alishuhudia amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Lakini huyu dakika ya mwisho anapinga kabisa. Waislamu akasema, toa askari wako Muhammad na mimi nitoe wangu.
Akaanza kuwaita watu wake, Shaiba, Utba, Umayya. Huyo Shaiba unamjua? Shaiba mkono wake, mimi na wewe ni mikono sita, mkono wake mmoja, ana mkono mkubwa. Wallahi idha dharaba au jaa, akipiga anaumiza, anaua. Huyo Utba anapanda ngamia, miguu yake inachuruzika chini. Hakuna sahaba anaweza kuamiliana nao. Wakatolewa watatu. Walivyotolewa Mtume wanamcheka, lakini Mtume ni kaida wa jeshi, ana mbinu Muhammad. Alivyotolewa Shaiba, Mtume kutizama kwa masahaba, akamvuta shati mtoto wa Shaiba, ambia nenda kasimame, kwa sababu mtoto wake alikuwa amesilimu. Alivyotolewa Utba, akamtoa mtoto wa Utba, ambia nenda kapigane na baba yako. Alivyotolewa Umayya, akamtoa mdogo wake Umayya, nenda kapigane na kaka yako Sawa bin Sawia. Wakapiga kelele makafiri, mambo gani haya bwana? Badilisha bwana Muhammad, mtu na babake vipi bwana? Lakini watoto washapata imani, yasema hakuna hapa hapa, ya Rasulullah, usibadilishe. Hata amri ya vita haijaja, kila mtoto dakika moja kadondosha shingo ya baba yake. Wallahi hawa masahaba hawa makafiri pale ndo waliingiwa na simanzi na chuki, wakasema hii dini gani? Hii dini hatujawahi kuiona katika maisha. Muhammad unasababisha mpaka mtu anamuua mzazi wake, hii dini gani? Waliishiwa na nguvu wakawa wanyonge. Ndo ikaja ile aya, la tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allahu wa rasulahu law kanu abaahum au abnaahum, hata wawe baba zao wa kuwazaa, au abnaahum. Abnaahum hapa ni Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar alikuwa na wake wanne. Mama yake anaitwa Ummul Khair, babake anaitwa Uthmani, naye anaitwa Abdullah. Abi Quhafa ndo Uthmani. Sasa Abu Bakar katika wake wanne kuna mke mmoja anaitwa Ummu Ruman. Kuna mke mwingine amemzaa Sayyida Asmaa bint Abubakar, dada yake Aisha kwa mama mwingine, na akamzaa Muhammad ibn Abu Bakar ni Siddiq, na huyu Asma ni mkewe Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Ni Sayyidina Zubair, na huyu Zubair walipata kumzaa mtoto anaitwa Abdullah katika wale abadila watano. Sasa huyu Asma bint Abubakar wachana naye na kaka yake, lakini Aisha mama yao ni Ummu Ruman. Aisha na kaka yake ambaye huyu kaka yake Aisha alichelewa sana kusilimu. Huyu alisilimu kipindi cha Fathu Makka kule na kina Abu Sufiani. Sasa huyu ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, lakini alikuwa ni kafiri. Sasa katika vile vita vya Badri, Abu Bakar alikuwa hataki kupigana na kafiri yoyote, anamtafuta yule mwanaye tu kila saa, yani usipigane na wengine, ambia nakutaka wewe. Angalia masahaba wana sifa za ajabu. Akamkosa mwanaye, baadaye wanarudi nyumbani wanakula chakula kwa pamoja, ambia wallahi siamini kama sijakuwa mwanangu kafiri we, nani atayaweza haya? Sasa lengo la kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitelemsha malaika 1000 wakiwa wamevaa vilemba vya kijani, kwa sababu Ibilisi aliwaahidi watu wa Badri kwamba atashirikiana nao kuwamaliza Waislamu, lakini alivyoona malaika wameongozwa na Jibrili, Ibilisi aliondoka. Na ndo yule sahaba akasikia aqbil ya Haizum, ambia ya Rasulullah, ma maana Haizum? Haizum ndo nini? Asema huyo alikuwa ni farasi wa malaika akihimizwa, na sahaba alikuwa akimtisha mtu panga tu anakuta shingo ishakatika. Malaika alikuwa akiwasaidia. Sasa maadui ni 1000, kwa nini waje malaika 1000? Ni mpango wa Mungu tu kujaribu kuongea na akili zetu tupate kufahamu, lakini siri kubwa anajua mwenyewe. Kwa hiyo hata iwe istawa ala al-arshi, amestawi kwenye arshi, ina maana Mungu kaegamea kiumbe, na kabla arshi haikuwepo yeye ni watangu ni wa milele, alikuwa wapi? Hayo ni mambo ambayo anajaribu kuzungumza na akili zetu tupate kuelewa. Kwa hiyo Mungu yupo pale katika arshi yake, lakini huku kuna automatically zake zinajiendesha. Miongoni mwa automatically zake kakuwekea huyu malaika wa asili. Huyu kazi yake kutakadimisha mipango yako na riziki zako kwa ujumla. Ndugu yangu, huyu malaika muhimu sana, ila kuna mambo yakikukuta hafanyi kazi huyu malaika, na hapo ndo utaelewa wallahi lan tamuta nafsun Lan tamuta nafsun hatta tastakmil rizqaha, haitokufa nafsi yoyote. Hiyo ni nafyu, alafu ni nasbi na ni mustakbali hiyo lan, mpaka kiyama. Roho ya mtu haitokufa mpaka ile riziki yake ikamilike. Lakini hiyo riziki inaweza ikaja kwa suuba, isije kwa suhula, riziki yako ikakutia mpaka gerezani. Ndugu yangu Muislamu, kuna malaika anakupa diri karina, anakupa dira. Leo Tabata una 10,000, Kariakoo una milioni 1. Unataka kwenda Tabata, anakuzuga. Ukipata ile 10 utaila, itapotea. Bora uende pale Kariakoo. Ukipata ile milioni 1 hii utakuja kuipitia tu siku moja hii. Kitu gani kinakupata mpaka huyu malaika asifanye kazi? Nini hasa kinakusibu ndugu yangu Muislamu? Napita hivi lakini naelekeza dua, nisikilize sana kwa masikio yako ya moyo kabla ya masikio yako ya maumbile, ili iwe faida kwako na hata kwangu pia, na tuwekewe katika mezani yetu ya hasanati siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtizamaji kipenzi, hasadi, unajua mtu akikunyima elimu amekufanya uwe mtumwa. Siku hizi kuna zama nyingi sana za sayansi, lakini walopita ndo waliujua ulimwengu kwenda nao na waliufinyafinya na hawakuharibikiwa kama mimi na wewe leo. Mtume anasema ogopeni sana hasadi ya macho na mdomo, ni mbaya zaidi. Hii ni mbaya zaidi. Mtu akikuona una jambo zuri, akikutizama tu, kwa sababu vitu vitatu haviepukiki, Mtume alishasema miongoni mwayo hasadi. Akikutizama na kile kitu kizuri, ile kutizama haraka sana itakiwa aseme masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, au masha Allah tabarakallah. Asiposema hivyo, kuna sumu mbaya sana inatoka katika lile jicho, na Mtume asema al-ainu haqq, jicho lina nguvu, jicho ni kweli. Na kama kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kuizidi ile kadari ya Allah, mtu kapangiwa asife mapema, lakini afe mapema, kitu cha kupindua kadari ilikuwa ni hili hili jicho unaloliona. Sasa mtu akikuona una jambo zuri asiseme chochote, halafu lile jambo likaharibika likawa baya kabisa, huyo amekufanyia ainun. Lakini akiliona lile jambo halafu akasema hii sio aini, hii ni hasadi. Kwa hiyo sumu inatoka ya mdomoni inaitwa hasadi. Sasa mtu anaweza akakufanyia kijicho ama hasadi, wallahi, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo hata mama mzazi anaweza akakufanyia kijicho ama hasadi. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata mtoto akahamaka, yule mtoto akammaliza na yale macho. 35 years ago, wazee wa zamani wanajua mambo. Wazungu wasema old is gold, cha zamani ndio cha thamani. Miaka kama 35 iliyopita, kwa sababu ujue ilikuwa saa nyingine unaweza ukampata mgeni wako, rafiki yako kipenzi, akaja nyumbani kwako, kisha akishakuja pale nyumbani kwako pale akakuona unavyohagiana na waifu wako, unamkabili, unambashiri, mnabusu, mnacheka, mnaongea, hakusema kitu mgeni wako, pengine naye akacheka, lakini ndani ya nafsi akawa anasema na mimi na wish, natamani, angalia jamaa, inaonekana wanaelewana sana hawa, kama mtu na dada yake. Mimi na waifu wangu sio hivi, mwezi mzima tunanuniana. Hakusema lolote, akakuoneni asijue hata mashallah. Au mwingine akasema mashallah mdomoni, lakini moyo mweusi. Baada ya hapo akitoka kwenda zake nje, mnamsindikiza huku nyuma ukatokea ugomvi si wa kawaida, hata hamjui umetokea wapi tena, pengine mkauana au mkaachana. Wanawachuoni wanasema mgeni aliacha macho. Sasa miaka hiyo 35 iliyopita ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, wazee walikuwa wakimpa chakula kile ale, yale maji alionawa mikono walikuwa hawamwagi, walikuwa wakioga yale maji nyumba nzima, wakisema pengine mgeni wetu kuna kitu kakihamaki, asituachie macho yake tukawa tunaumwa hapa, tuna matatizo. Ndo Mtume asema basi istainu jamani, jisaidieni jamani, kwa kuficha, kwa kutengeneza mambo yenu mengi, bil kitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu nuksi ya mipango ni kuitaja.
Kila neema inahusudiwa. Ndio maana unaona uchumba ni mpango. Mtume kasema tuufiche, tutangaze ndoa, lakini hicho kifaa nilichokipata huoi, ndugu yangu Muislam, japo umekadiriwa. Sasa nikwambie kitu kimoja, ukipigwa na kijicho ama hasadi, yule malaika wako hafanyi kazi. Akiwa hafanyi kazi, moja kati ya vitu vitatu vinakukuta. Inaweza ikaingia hasadi katika nyoyo za watu, na wanawachuoni wasema ikiingia kwenye nyoyo, sio watu, viumbe wote, unapatwa na mtihani wa kuchukiwa popote pale. Hata kuku wanakuchukia, mbwa wanakuchukia, binadamu mpaka wazazi wako wanakuchukia. Ukifanya jambo zuri la kheri, ni dakika moja tu washasahau. Zamani bosi akicheka na wewe, lakini sasa hivi ukija na kunjia uso bwana, unafokewa, huna amani. Na kuna watu washafikwa na matatizo. Hiyo ni aini ama ni hasadi. Na haya si mambo ya khurafa, yamethubuti ndani ya Qur'ani. Wa min sharri hasidin idha hasad am yahsuduna, namna aya nyingi. Isipoingia hapo, inaingia katika economical, uchumi. Allahu akbar. Hapo tena la yadriru ghaniyu mata yail wala yadriru fakiru mata ghaniyu. Unaweza ukapatwa na hasadi kwa sababu ni sababu Mungu akakutafutia sasa sababu za kufirisika. Una majumba katikati ya mji, ukaanza kuuza moja baada ya nyingine, ukaishi vijijini na hata hela ya kodi huna, ukawa mweupe. Ama inaweza ikaingia katika ugonjwa. Wallahi unaumwa ugonjwa wa kawaida, lakini wewe tiba huna. Hii yote ni mazingira ya aini na hasadi. Kwa hiyo pia ria zinatusababisha si kuharibu mambo yetu. Ndo Mtume kila pahala akatuwekea dua. Sasa nikuambieni kitu kimoja, kila sehemu lazima dua. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Usiku unavyoingia una shari, tena shari zake kubwa sana. Sasa pale unapoomba dua sabaha wal masaa, hizi adhkari za asubuhi na jioni ulizowekewa, unaongeza malaika katika mwili wako, ambao imekuja kauli jicho moja linalindwa na malaika zaidi ya 70 wa Allah. Ingekuwa sio hivyo, mashetani washatoboa macho ati. Sasa wewe kila kukicha huna dua, huna Mungu, mara jini huyu kakuingia. Maanake hasadi za binadamu hizo za majini usiseme. Jini anaweza akakuhusudu hata kwa ibada zako mzuri tu ya hasad. Ndio maana hizi muawidhatain kul a'udhu birabbin nas kul a'udhu zinasaidia mtu azisome sana hizi. Kwa hiyo usiku ukiingia kisheria pale kuna dua uzisome ukingwe na hasadi na aini, lazima uzisome. Upande wa pili, ukiingia katika mji wa watu, ule mji kama unatoka Tanzania unabadilisha life, unaenda Ulaya, unaenda USA Marekani, unaenda sijui China, unaenda Belgium, ule mji una shari zake na una kheri zake. Sasa ukiingia kwenye ule mji kuna dua ya kijiji lazima uisome. Majini wanajua leo kaingia mtu mpya hapa, wacha tutamuonesha. Ndio wanazuoni sema malla lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na zana zake, asokuwa na nyenzo, asokuwa na nyiradi za kiutu uzima, huyu ngedere tu huyu, muda wote chali tu. Lazima ukiingia kwenye mji ili uepuke matatizo. Muislam ni mtu wa yaqdhatin wa awareness, hang'atu shimo moja. Muislam pale ambapo kuna madhara hafiki Muislam. Inatakiwa uombe dua ya kuingia kwenye kijiji. Lakini pia ukitoka nyumbani kwako, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah allahumma an uzilla au udhalla. Mwenyezi Mungu unajiepusha kwako wewe, an uzilla au uzalla au udhilla au udhalla au azlima au uzlam au ajhala ayujhala alayya. Maana yake nisidhulumu wala nsidhulumiwe, nisiwe mjinga wala nsifanywe mjinga, nisiteleze wala nsitelezeshe mwingine. Hizi dua ukizisoma hizi, chochote hakikudhuru, labda umauti kama umekusudiwa. Ndugu yangu Muislamu, unatoka salama salimini. Na kuna dua ya kurudi nyumbani vile vile. Ukivaa nguo mpya, ile appearance watu watakuona, macho watakushangaa, ipo dua pale. Hamuisomi Qur'ani, inasemaje Qur'ani? Wa indahu, asema indahu dhu ilmin bima allamna walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Huyu mzee Yakubu ana elimu kubwa sana, lakini watu hawaelewi kama huyu mzee kanywa elimu. Ufikiri elimu aliosifiwa nayo ni nini? Ya kijicho tu. Siku hizo anawaambia watoto wake, idhahabu, hebu nendeni, fatahassas ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusuf, msikate tamaa jamani.
Ya baniya, wanangu, la tadkhulu min babin wahid, msiingie mlango mmoja mkifika huko Masri. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ingieni kila mmoja mlango wake. Hapa alikuwa anakinga watoto wake na macho, so wale wanenepa, watu watawashangaa, watu watawashangaa. Sahaba wa Mtume Suleiman Farsi alivua shati akaonekana mwili wake mzuri. Halafu mwingine sahaba akasikia anasema huwa min ahli baiti. Mtume asema hawa ni watu wa nyumbani mwangu, Suleiman Farsi. Mwingine kamkata jicho katika masahaba. Suleimani akapata maradhi ya saktatu dimaghia pale pale, akapata shalali, akapata stroke. Shekhe wangu, wanachuoni sema akapata na maradhi ya Jodarin, maradhi ya upele mpaka kucha zinanyonyoka kwa kijicho. Ndo pale Mtume akamwambia, wewe umemhusudu mwenzio Suleimani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, dua kila pahala na kujikinga kwa macho. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ihadithiwe, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuisimulia neema ndio kushukuru, lakini isiwe sifa. Wewe unasindikiza mgeni tu airport, unajipiga picha, unarusha FB, una matatizo gani ndugu yangu Muislamu? Mpaka watu mashekhe wameghurulika, naenda Ulaya, sijui naenda wapi kufanya dawa. Ndio maana wanapata mitihani mingi sana, watu wanakuhusudu na wao watu wanapenda hiyo sehemu. Sifa zitatuua Waislamu, sifa zitatuua. Sasa wewe umepata twins, mapacha, akhu tauam. Watu wangapi hawana watoto? Eti unatafuta watoto FB. Wacha hizo ndugu yangu Muislamu. Ukisoma, ukivaa nguo mpya, kuna dua usome, na vile vile anayevaa nguo mpya pia na we ukimuona kuna dua yake umsomee vile vile. Basi wakati mwingine nilipanga leo kukutajieni dua ya kila kitu, mjikinge na aini na hasad, lakini wakati wangu hauniruhusu. Siku nyingine nitakuja kurejea, lakini nikuambie tu kwa kifupi, ukiwa umehusudika mambo yako yamekuwa magumu, kwa sababu nikuambie ukweli, kila kitu kina taratibu yake. Ukiwa umepatwa na hasadi, kilichothibiti hasadi bwana ni kuoga bwana, ni kuoga. Tena yule mtu ambaye amekuhusudu inatakiwa achukue maji ya udhu. Kuna unawaji kiasi ambacho, hebu fuatilieni katika klipu zetu zingine, mtaona nishawahi kuonesha kama klipu mbili tatu, unanawaje maji ya hasadi. Basi yule mtu alokuhusudu, alokushangaa, basi mwambie yeye anawe yale maji, halafu wewe ukayaoge, utaondosha hasadi. Lakini kama humudu kumwambia, basi wanawachuoni wanasema mwalikeni hata chakula, yale maji ya mikono tu akinawa msimwage, basi wewe nenda kaoge, utaondosha hasadi ile ukupata. Haitaondoka tu kwa dua unazozijua wewe. Hiyo ndio utaratibu ndugu yangu Muislamu. Ikiwa masahaba yamehusudiana, sembuse mashekhe jamani, tuficheni mipango na tushakataza usidhihirishe furaha kwa ndugu yako, pengine Mungu akamfungulia akakupa mtihani wewe. Kwa hiyo kinachokusumbua ndio maana umefukuzwa kazi, una hasadi ama una kijicho, kilichosababisha ndoa yako hiyo kuyumba hiyo na kuvunjika, kwa sababu una aini na hasadi na kijicho. Ndio watu kuhusudiwa ndo mpango. Mpaka nachooni sema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lamu annaka insanun fashil. Ikiwa wewe huna mtu hata kukuhusudu, umefeli, huna neema. Sasa kama huna neema, huna elimu, sasa hata kama ni lazima uhusudiwe, na wewe mwenyewe kidogo jitahidi, jichunge ndugu yangu Muislamu. Ficha mambo yako mazuri, hata ndoto yako nzuri simulia wale watu ambao ni wazuri kwako, na neema zako na mambo yako mazuri yakifunguka, usimtajie kila mtu. Na la mwisho la kumalizia, na baada ya hili siongezi tena jingine. Hata ukinunua kipando, kile kipando kama ni gari inatakiwa leo, wacha nikufundishe dua hii tu, alafu siku nyingine nitakufundisha dua nyingine. Kanunue gari, na kama si gari, oa mke, mshike mke wako kifuani au kichwani. Kama ni gari, lishike kwenye bodi au kwenye injini. Soma dua hii hapa. Hii ni dua ya kujikinga na hasad na aini. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Maana yake Mwenyezi Mungu nakuomba kheri, kama ni mke huyu au ni gari hili, na kheri alizoumbiwa nazo, Na nakukinga, najikinga kwako na shari zake na shari alizoumbiwa nazo. Sasa iweje awe na shari? Ndio maana nikasema kila kitu kina shari yake. Hata hiyo gari itakuua. Mtu kashalamika, mmenunua gari juzi, sijui tu watu gari hiyo mwisho haitembei, imekuwa kama ya zamani, imepigwa aini, huku isomea hiyo gari. Fanya hivyo, na kama humjui mtu alokuhusudu, hapo sasa itabidi penginepo kama una ukaribu uwasiliane pia na Sheikh Othmani, atakusaidia kukutoa hasadi yako ama aini hiyo. Sasa itakuwa itaingia sehemu ya tiba zaidi, hata nikikufahamisha hutoelewa. Lakini kwa hayo machache, na imani utakuwa umepata faida iliyotimia. Ninachokihitaji kwako dua zako, ndugu yangu Muislam, niombee. Na ukimwombea mwenzio jambo zuri, kabla yeye hajapewa unapewa wewe. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction, tena kwa haraka sana, hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.